Cosmo baby, Cosmo easy kazi. Wakikuyu masemeji yangu, watunua wenye napenda sana. Masemeji, wacha kutumika vibaya. Na nikiongea tu kama mwana wa Mungu. Huyu Ruto na ndio rais. Hakuna siku amekosea nyinyi wa Kikuyu. Mlimupigia kura na akawapenda. Akawapea ministers mingi kuliko kabila yote mpaka saa hii. Ma PS akawapea mingi kuliko kabila yote. Maparastatals akawapea ma CEOs kila kitu. Hakuna kitu huyu president amenyima wa Kikuyu. Anawapenda. Ile iko hata tukikua wakati wa Kennedy Njindo Matiba na Moi walikosana watu wawili. Nyinyi muka revenge sababu ya mtu mmoja mukakosana na Arap Moi. Saa hii huyu Gachagua wamekosana tu na watu na wawili na Ruto, watu wawili tu. Sasa mnachukulia personal maneno ya watu wawili, hujui walikosania nini, walikosania mwanamke mwingine alikongea mwingine na hujui. Sasa mnaiweka personal, nyinyi jamii yote mnakataa Ruto bila sababu. Nyinyi wa Kikuyu jua vile mnachagua leaders. Wakati wa Kennedy Njindo Matiba watu walichagua watu from nowhere, ng'ombe mingi bila kujua sababu ana ako associated na Kennedy Njindo Matiba. Saa hii mnataka kufanya hivyo ati kudiscipline Ruto. Ruto amewafanyia nini nyinyi wa Kikuyu? Na ni watu mko smart. Hii fitina ni ya watu wawili. Mumechukulia sababu Gachagua ni kama mama ako na mimba. Ni mtu wa fitina. Kila siku yeye akiamuka hakuna kitu anaongea juu ya Ruto. Anataka kuambia Waluhya akikuja huko amwambie Musongoro, Oborande, msimupigie kura. Anataka Ruto apoteze kura. Yaani ako na mauchungu na ni fitina. Yeye tu ndiye amejivuta kazi. Nyinyi kwa Kikuyu kuwa watu mko na akili vile mumekuwa miaka mingi. You have to learn how to choose your own leaders. Sio ati sababu mtu mumeona wamekosana na mwingine mko na chuki. Mnachukia Ruto kwa nini? Ruto amewafanya nini na anawapenda jamii ya Wakikuyu? Ati kila mtu hata kamama kanachukia Ruto. Kamupapa kanachukia Ruto. Ukiuliza ni kwa nini? Hakuna sababu. Ati ni sababu ya Gachagua. Gachagua akikula mshahara sio kama watu wengine. Kununulia mtu hata mahindi kwa barabara ni ngumu, ni mchoyo. Gachagua ni mtu wa maringo. Gachagua ni mtu wa fitina. Anakaa ako na mshene kama mwanamke. Yeye angekuwa mwanamke sijui angekuwa namna gani? Ni mtu wa kuunganisha watu. Kila siku ni juu ya Ruto. Fitina tu peke yake. Amefanya maendeleo gani kwa amekaa naye 2.5 years? Ni nini alifanya mzuri kwa Wakikuyu? Hakuna. Huyu Ruto amewapea mkuu wa majeshi na anatoka Mathira, ni Mkikuyu. Mkuu wa polisi ni Mkikuyu. Positions mingi mingi ni wa Kikuyu. Ni nini amewanyima nyinyi wa Kikuyu? Mnachukia Ruto hivi? Hakuna. You have to be smart, sio kudanganywa na kamuntu kadogo kanaitwa Gachagua. Gachagua ni kitu kidogo. Hata ukiangalia sura yangu na yake, alafu wanawake waweko hapa mbili waseme chagua ile mwanaume ako na mbegu nzuri, atasema ni Cosmo Choy, sababu yeye anakaa sura mbaya ya fitina. Gachagua ako na fitina kama mwanamke. Ati Gachagua, Gachagua, Gachagua ni kitu gani? Unaona juzi ameleta MCAs kutoka Nakuru. Ni kama ana compete na president. Ndugu yangu Professor Kindiki amekuwa na watu wa MCA karibu 60 wote kaunti mzima. Gachagua anaenda Kisii anachukua MCA watatu. Kutoka huko independent. Ati sasa anaenda kila county kucompete na president. Una compete na president na uwezi ukasimama kiti. You can't hold any public office in Kenya. Sababu wewe ni mjinga, au kuresign, au kusikiza. Wachana na rais afanye kazi, fitina yako pelekea nyumbani. Wachana na rais. Na ukigusa Kindiki ndio utajua ile, unajua mimi ni profesa wa matusi. Wewe Gachagua, wakati utagusa Kindiki ndio utajua yote. Ndio utajua mimi ni yule alikula kisu 1977. Ukakuja kukula kisu 1979. Mimi ndio ndume. Wewe yako ilikuwa na makazi, yangu ni kisu. Ujaribu kugusa Kindiki ndio utajua. Hilo utajua.
Jaribu, endelea kupweka pweka kama umbwa. Aye, Cosmo Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime.